Hujambo na karibu msikilizaji wa Jumuiya ya Kiswahili Media kwenye taarifa yetu ya habari leo Alhamisi tarehe 10 mwezi Septemba mwaka 2020. Hizi ndizo taarifa zetu kwa mukhtasari. Wafuasi wa NRM waandamana na kusitisha usafiri katika barabara ya Kampala kuelekea Gulu. Mbunge Johana aachiliwa kwa dhamana. Na Rais Kenyatta aonya wanaotusi familia yake. Taarifa kamili. Baadhi ya wafuasi wa chama cha NRM katika wilaya ya Luwero waliandamana leo Alhamisi na kusitisha usafiri katika barabara ya Kampala kuelekea Gulu. Hii ni kufuatia kumalizika kwa uchaguzi mdogo wa washika bendera katika chama tawala cha NRM, wakilalamika kuwa uchaguzi wote ulikuwa wa ufisadi. Waandamanaji hao walalamika kuwa mgombea wao Bi Phoebe Namulindwa aliibiwa kura. Nchini Kenya, mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2. Ng'eno alijitokeza mbele ya Jaji Mkuu Elizabeth Usui kutoka gereza la GK Nakuru kupitia njia ya mtandao, yani Zoom, siku ya Alhamisi. Mbunge huyo alishikwa Jumatatu uliopita akiwa kwake siku moja baada ya matamshi aliyotoa kuhusu rais na familia yake. Huku hayo yakijiri, Rais Uhuru Kenyatta ameonya baadhi ya viongozi walioshambulia familia yake na kutamka matamshi mabaya kuhusu mama yake, huku akiwaambia watusi familia yao. Uhuru alisema haya aliposimama kuhutubia wananchi wakati akielekea Kiambu. Matamshi haya iliwalenga wabunge Oscar Sudi na Johana Ng'eno ambao walitamka matamshi ya matusi kwa rais na familia yake kwenye video hivi majuzi. Mwisho wa taarifa. Asante sana kuungana nami, nimekuwa wako Salah Ibrahim. Hadi wakati ujao, kwa heri.
Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.